Viongozi wa kidini nchini wameipongeza serikali kwa kukubali kufanya mazungumzo na upande wa upinzani Azimio la Umoja. Viongozi hao kutoka Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK, Kongamano la Maaskofu wa Katoliki na hata Baraza la Kiislamu SUPKEM, sasa wanawataka wanachama wa kamati zote mbili kuangazia maslahi ya Wakenya. Wakizungumza leo hii, viongozi hao basi kutoka dini mbalimbali wamesema kuwa ni wakati ambapo serikali inafaa kuweka mbele matakwa ya Mkenya wa kawaida, huku akisema kuwa Wakenya wengi wanatumaini kuwa mazungumzo hayo basi yataleta amani nchini na kutatua mzozo wa kisiasa ambao umeshuhudiwa hivi karibuni, pamoja na kubuniwa upya kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC.
We reflected on the realization that prosperity, peace, and joy in our nation is dependent on unity. And as we recognize in the national anthem, let all with one accord, in common bond united, build our nation together. Having experienced tensions, violence, and political disquiet since the beginning of the year, Kenyans have in the last few days heaved a sigh of relief as the bipartisan talks got underway. The absence of toxic political bickering has accorded citizens a chance to reflect on their lives and to resume livelihood activities.
Recognizably, majority of Kenyans are suffering immensely due to the ravages of poverty. While we appreciate the sentiments and plans by the national and county governments to stabilize the economy, these have not reflected on the lives of individual Kenyans, especially the young people. We now call upon the government and the non-state actors to focus on strategies that promote adoption and strengthening of dignified livelihoods for the people.